Nithibitishe tu, ni kweli mtuhumiwa ambaye alifyatua risasi katika shule ya Usariva Academy anayetajwa kuwa mmiliki wa shule hiyo, jina lake tunalihifadhi kwa sababu ya uchunguzi. Ni kweli amekamatwa na tulimkamata jana ile ile mara baada ya tukio kutokea, na katika harakati za awali tuliweza pia kupata silaha zake mbili, moja ikiwa ni pistol na ingine ni bunduki aina ya rifle. Na sisi tukaendelea na mahojiano naye na tukaendelea kuzungumza naye, na mpaka jana usiku tukawa tumetoa maelekezo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arumeru. Cha kwanza, lazima silaha inayotuhumiwa kufanya tukio ipatikane. Na leo majira ya asubuhi tumefanikiwa kupata silaha aina ya shotgun, na uchunguzi wa awali unaonyesha ni silaha ambayo ilitumika. Sasa hatujui ilitumika kwenye tukio hilo au lingine, lakini ni silaha ambayo ilitoka kutumika. Na mimi nikamwagiza OCD waipeleke ile silaha kule kwenye ballistic kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara na kujua silaha hiyo ilitumika na ilikuwaje. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea kumshikilia, yuko katika kituo chetu cha polisi cha Usariva. Na naomba pia nitumie fursa hii kutoa tahadhari kwa wamiliki wote wa silaha katika wilaya ya Arumeru. Naomba mrejee kanuni na taratibu mlizokabidhiwa nazo silaha. Unapopewa silaha, kwenye kitabu pale kuna kanuni, kuna taratibu, lakini pia iko miongozo ya umiliki wa silaha. Silaha ina matumizi yake. Silaha sio kwa ajili ya mbwembwe. Silaha sio kwa ajili ya kujiona na kujitamba. Silaha sio kwa ajili ya kufyatulia makofuli ya mageti. Silaha zina matumizi yake. Na kwetu ukikiuka matumizi ya silaha, sisi tutachukua silaha yako na kuihifadhi na kukupitisha kwenye rehabilitation mpaka hapo tutakapodhibitisha pasipo na shaka kwamba sasa akili imekurudi na unajua matumizi sahihi ya silaha. Kwa naomba nitoe rai hii kwa wananchi wote walioko wilaya ya Arumeru, na kama una silaha basi naomba mrejee tena kanuni zenu, na kama mtashindwa basi tunawakaribisha kituo chetu cha polisi cha Usariva kwa ajili pia ya kupewa elimu ya matumizi sahihi ya silaha. Sio mbaya ukirudi shule ukajifundisha, ukaelimika, and then ukawa unajua sasa unaitumiaje silaha yako anavyo na kuangalia. Lakini swala kujiuliza, kwa nini mtu mmoja awe na bunduki tatu? Kwa nini? Je, yeye ni jeshi? Yeye ni kampuni ya ulinzi binafsi? Au yeye ni nani? Kwa nini mtu mmoja amiliki bunduki zaidi ya mbili? Kwa nini? Na hilo ni swala ambalo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya napaswa kuwa na majibu nalo. Na tupishe uchunguzi, mara baada ya uchunguzi tutarejea. Lakini kwa yoyote yule anayemiliki silaha zaidi ya moja, tutahitaji sana kukaa naye na kuzungumza naye sisi kama kamati ya ulinzi na usalama. Kuhusiana na swala la walimu kudai stahiki zao, ni kweli walimu wamepita katika ngazi zote husika, wamekwenda idara ya kazi, walikuja kwangu kwa mkuu wa wilaya na nikatoa maelekezo na mchakato uliendelea. Lakini lazima niseme ukweli, mchakato huu ndani yake una walaki, una mashaka. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitano, miezi mitano, mtu halipwi na bado anakwenda kazini. Swala kujiuliza, anakwendaje kazini? Hela anatoa wapi huyu? Haya ni mambo magumu sana, na sisi hatufurahishwi na hii hali. Na mimi naomba niseme kwa ndugu zangu wa idara ya kazi, hebu na nyie simameni kwenye sehemu yenu, vaeni viatu vya hao watumishi. Lakini jambo lingine la kushangaza, hawa wamefanya kazi kipindi chote hawana mikataba.
Hawana NSSF, mishahara yao haikatwi kodi. Sasa tunashangaa kitu gani kinachofanyika hapa. Nimetoa maelekezo kwa wenzetu wa TRA watusaidie, wenzetu wa NSSF watusaidie, waingilie kati sasa, kwa sababu tayari watu wa idara ya kazi wameingilia kati, lakini bado kuna kusuasua. Lazima niseme ukweli, na kama anavyosema Mheshimiwa Rais, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siko hapa kuziumbua au kuzidhalilisha idara nyingine za serikali, niko hapa kusema ukweli. Kuna uzembe mahala, na ndio maana tumefika hapa tulipo. Lakini kwa sisi upande wa wilaya hatutalivumilia.
Tulipofunga geti, mwenye shule akapata taarifa, na ndipo hapo alipokuja sasa na kuanza kuturushia risasi ili kuweza kufungua ile geti, na almost vipande vya chuma ndio vilikuwa vimenirukia mimi na mwenzangu majeruhi. Yeah, so after there tukawa tumempigia mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya first akapiga simu kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Usa River na akaja akawa amemkamata mtuhumiwa pamoja na sisi tukaenda kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa wilaya kwanza, kwa sababu bila yeye tusingekuwa tumefika hata hapa tulipo. Na bila yeye hata hiyo jana kupigwa sisi risasi, yule baba kwa sababu ni mtu mbabe, ni mtu mwenye kiburi, anaogopewa hata na polisi wenyewe. Yaani it's like wanashirikiana na polisi kufanya vitu vyake hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu bila yeye kusimama na sisi hata hiyo jana asingekamatwa. Kwa hiyo shukrani nyingi tunazipeleka kwa Jerry Muro kwa kutusimamia na kutujali sisi wananchi wake. Mungu azidi kumweka na ni jembe letu. Tunatoa hata taarifa kwa Rais Magufuli kwamba ni kweli ana jembe na tunamshukuru sana. So sasa hivi tunacho expect ni kulipa madai yetu, lakini huyo mwenye shule amewekewa condition kama mkuu wa wilaya alivyotuambia kwamba anasimamia kidete mpaka tupate hizo malipo yetu. Kwa hiyo condition aliyoweka ni kwamba hatatoka sero mpaka atulipe hizo pesa zetu, na tuna expect tulipe hizo pesa within this week.
Na bado mpo kazini?
Hatuendelei na kazi.
Mmesimamishwa au mmeamua tena?
Hatujasimamishwa, lakini sisi wenyewe hatuko interest tena kuendelea na kazi pale kwa sababu ishageuka sehemu ambayo sio ya amani tena.
Sisi tunahisi idara ya kazi ni kikwazo cha kupata haki zetu, kwa sababu mimi kitu ambacho nakiona mpaka saizi ni swala ambalo nini naona kuna masuala fulani hivi ambayo ya uragaifu katika hizi idara, kwa sababu zingekuwa zinanyoka moja kwa moja zingekuwa zinahusisha kwanza pande zote mbili, na baada hapo zinachukua nini maamuzi kwa ajili ya kutatua nini lile jambo. Kwa kitu ambacho nilikuwa nashauri kwamba jamani, hizi rushwa tuziogope, kwa sababu unavojaribu kuikwepesha haki ya mtu, unavoangamiza, humwangamizi yule, unaangamiza ni kama nini na wale follower wa kwake. Kwa hiyo unaweza kuona kama wewe unamwangamiza mtu mmoja, kumbe unaangamiza watu 100 au zaidi ya 100. Kwa hiyo ni watu tu kwamba nini katika kazi zetu tu tutii ile miko ambayo imetuweka katika nini katika hizo kazi, na vile vile tutafanya nini, tutaweza kulijenga taifa letu kama vile MURO anavyofanya hiyo nini hiyo kazi. Kwa sababu MURO mimi naweza kusema hivi, kusema ukweli ni ile ni kwamba nini, ni mtu ambaye kweli amepewa kipawa na Mungu, ambapo na hofu ya Mungu, kwa sababu katika hili swala, na nadhani kuna watu wengi atakuwa nini kwa sababu ni swala gumu, lakini bado amejaribu kukaa kidete na watu wa chini kama sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.